Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na chatting hizi za shabiki wa Mange Kimambi alikuwa kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla. Watu wanasema huyu ni shabiki kweli ama ni alikuwa mgeni mwalikwa pia? Kwa sababu huyu ndo alikuwa na kazi ya kutuma matukio kwa Mange Kimambi. Sasa alimtumia tukio la Gigy Money kugombana na Anko T siku ya harusi ya Juma Jux na Priscilla. Nadhani hilo tukio nishakuletea. Sasa shabiki anasema kwamba haya, Anko T na Gigy Money wamepigana huku. Uwi! Mange Kimambi akasema uwi, hakuna video na kutumia pesa, usiwe na shida, tulia. Sasa shabiki akasema kwamba kamlenga na grasi. Mange Kimambi akauliza nani kamlenga mwenzie? Yaani ilikuwaje? Gigy Money kigauni kile kifupi alafu kapigana? Shabiki akasema ngoja nikupe story. Anko T alikuwa anaongea na jamaa mmoja anaitwa Victor. Gigy Money ndio akamchukua huyo Victor wakaondoka. Baada ya dakika 5 Anko T akamnyoshea kidole Gigy Money. Ndio Gigy Money akapanda juu ya meza kuwarushia glass. Ikawapata wadada, ndio wakakabana yeye na Anko T. Gigy Money akafukuzwa maskini. Anasema Jonijo alivyokuwa mnafiki hata hajamsaidia BFF wake. Wamebaki wanacheka tu. Hadi sasa hivi Jonijo bado yupo. Sasa shabiki akamalizia kwa kusema, yani wewe nipe tu kazi kama hizi Mange Kimambi, naziweza mbona? So hapa bwana ameweza kutoa historia kwa kifupi ilivyokuwa Gigy Money mpaka kupigana na Anko T siku ya harusi ya Juma Jux na Priscilla. So anasema chanzo ilikuwa ni jamaa mmoja anaitwa Victor. Ndo alikuwa akizungumza mara ya kwanza, huyu Victor alikuwa akizungumza na Anko T, lakini Gigy Money akaja akamchukua wakaondoka. Baada kama dakika 5 Anko T akamnyoshia kidole Gigy Money, Gigy Money akawa amepanda juu ya meza akarushia magrasi. So yale magrasi akawapata wadada wengine. Ndo hapo sasa Anko T na Gigy Money wakakabana. Sasa kwenye comment section bwana, kila mmoja ameongea lake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba alivyojisifia sasa eti kazi kama hizi we nipe, mbona mimi naziweza? Huyu akaja akasema huu mwandiko ni wa Niffer kabisa. Yaani hauna tofauti na ile barua aliyoandika kuomba msamaha. Mimi nawaambia, anasema huyu ni Niffer. Mkitaka niaminini, msipotaka acheni, ila huyu ni Niffer. Huyu akaja akasema najikuta natamani kuplay kumbe ametumiwa Damange. Huyu akaja akasema ugumu wa maisha jamani, ujitakie mwenyewe tu, kazi zipo. Kwa sababu kwamba mbona huu mwandiko wa Nandy huu? Huyu akaja akasema kwamba mbea na njaa kweli huyu. Huyu akaja akasema mbea anajikubali eti kazi kama hizi we nipe tu mimi naziweza. Huyu akaja akasema mbona kama mwandiko wa Niffer huu? Huyu akaja akasema yani huu mbea bwana ni wa kutafuta hela ya Bolt. Huo ni uvivu tu wa kutembea. Huyu akaja akasema kwamba ngoja nikimbie kwenye app mie kabla sijaoga. Dada Mange King'ang'a akafuta utambulisho huko kwenye akaunti yake Instagram. Akasema kwamba mambo ni ya moto kweli kweli leo. Lakini hiyo ngoma mbona alifuta toka zamani? Huyu akaja akasema huyu mbea hata followers wako, kwamba huyu mbea hata followers wako, subscribers wako na walipaji wa app wote wameupenda. Wamempenda. Tunaomba umpe kazi. Kwanza damu zenu zimeendana, mnachati vizuri mpaka la. Ana damu nzuri sana. Mpe umbea huyu, kwamba mpe kazi ya umbea huyu dada. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje Mange Kimambi, mimi nipate umbea wako utanilipa shingapi? Huyu akaja akasema kwamba ajira zipo sana tu jamani. Lakini usiombe ukadakwa. Anasema kwamba utaeleza kwa nini Roma alihamia ughaibuni, akaharibu brand yake. Huyu akaja akasema kwamba Gigy Money kapanda juu ya meza du. Huyu akaja akasema mbona kama huu mwandiko ni, akamtagi hapa rafiki yake. Kwani dada hapa Insta, kwamba kwani dada hapa okay.
Huyu akaja akasema yani mbona akasahau kama katumiwa hela. Sasa kweli huyu ni mbea. Huyu akaja akasema wambea wa taifa kwenye moja na mbili. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, wanipe kazi kama hizi naziweza mbona? Kwamba we nipe kazi kama hizi naziweza mbona? So watu wamependa kweli kweli hiyo sentesi ya huyo mbea kwamba anamwambia Mange Kimambi we nipe tu kazi kama hizi, mimi mbona naziweza. Na huyu akaja akasema kwamba huo mwandiko kama wa shogango, akamtagi hapa rafiki yake. Huyu akaja akasema kwamba da leo nimejua raha ya umbea aisee. Kwa sababu kwamba huyu ni Lulu Diva kabisa, mimi nilikuwa namuheshimu kumbe yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba nianze sasa na mimi kutoka usiku, nijipatie zangu ajira, ujobless utaniua. Huyu akaja akasema kwamba eti nipe kazi tu kama hizi du. Huyu akaja akasema kwamba mpe onyo huyu mleta habari, anaendaje chooni na yuko kazini. Akaja akasema kwamba Tanzania njaa zitatuua jamani, unaenda kwenye shughuli hauna nauli, unategemea Mange Kimambi akurushie. Jana watu wengine walienda kwamba jana watu wengi walienda kutafuta kazi. Anasema kwamba ndo maana hata kwenye kutunza hawakusimama kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema Victor yupi aliyekuwa anaongea na Anko T? Victor PR au Victor Vidovixen wimbo wa Diana angejua. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba ajira udugu ajira. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeshaelewa hawa, kwamba sasa nimeshaelewa hawa Johnny John ndio kwamba hawa Johnny John ndo anawagombanisha. Huyu akaja akasema nimecheka hapo ulipomuuliza umepata pesa, yeye bado anakusimulia story. Huyu akaja akasema I'm sorry to say this, ila hizo za mwanzo ni kama vile unachati na mwanaume bazazi anaku Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi kuna siku nilimuona mtu fulani maarufu yupo na machangu kama saba hivi, na ni mtu ana mke wake na watoto, ila kutoa simu bouncer wake alinizaba bonge moja la kofi hatari.